Toke Mbezi mpaka Buza. Umeona? Naambia ndo nilikofikia, unataka nifikie wapi sasa mzee mwenzangu? Ah, basi poa. Sasa kumbuka sasa kipindi hicho alikuwa anasoma, yeye alikuwa anasoma chuo. Afu kwao ndo hivyo gate kali. Sasa mimi sijui kama ni gate kali. Mimi najua tu watu wengine bwana, yani kwa hiyo kuja huku anaona Anaona shida, unaelewa zile?
Anaona shida.
Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuwasiliana. Tunaweza akapanga siku fulani nakuja afu atokei. Kwa hiyo akanidanganya hivyo, siku nitakuja, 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 nitakuja. Nikamtupa. Nikaona huyo naye ananiletea mazingzong. Nikaachana naye, kwa nika focus kwenye life. Nika focus. Sasa pale nilipofikia kwa ule mchizi Buza kule, nikatoka. Nikasogea sehemu moja inaitwa Kiwalani kwa rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Jafari Mazongera. Nikawa nakaa naye pale Kiwalani, sehemu moja inaitwa, sipakumbuki vizuri, ila around na bombom pale. Nikawa nakaa pale. Nimekaa, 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 nimekaa. Kuna rafiki yangu mmoja tena. Huyu rafiki yangu mimi mkubwa kabisa alikuwa Chakalaka. Sasa Chakalaka ana mdogo wake. Akawa amekuja Dar. Yaani alikuja Dar na yeye alikuwa na kazi zake. Sasa akawa amepanga maeneo ya Kawe. Umeelewa? Sasa mimi maisha niliokuwa naishi na nini, nilikuwa na, yani tulikuwa tunawasiliana. Ndio akaniambia basi mimi nimepanga Kawe, sogea Kawe. Kwa nikatoka Kiwalani nikasogea mpaka Kawe. Kwa hiyo sasa mimi nimeishi maisha yangu muda mrefu sana nimeishi Kawe. Huko sehemu nyingine labda nilikuwa naishi labda miezi 6, mwaka. Yes. Kwa hiyo nikaja Kawe. Kwa hiyo Kawe pale nikakaa na huyo rafiki yangu Chakalaka na mdogo wake Chakalaka anaitwa Eli. Kwa hiyo tukawa watu hao Watatu kwenye chumba kimoja.
watatu.
Mwenzetu mmoja yeye ana kazi, Chakalaka yeye alikuwa ni mwanafunzi wa DSJ. Mimi mzee mwenzangu sijaelewa formula.
Tafuta maisha.
Kwa bado nilikuwa ninabaki tu ghetto nimesiz. Kwa hiyo unakaa tu ndani na nini, labda sometime unatoka unaanza sasa kuistudy.